Mtazamaji wa Jina TV, huyu ni Mr. and Mrs. Vitalis, na hii ni baada ya kufanya misa nzuri kabisa yenye lengo la kuwashukuru. Bwana Vitalis, hongera sana.
Asante sana.
Baada ya kufanya ibada hii ya shukrani, sasa una neno gani la kuambia Watanzania?
Yaani Watanzania, neno la kuambia nawapenda sana, nawapenda sana.
Nawapenda sana.
Nawapenda.
Hapa Inyonga najua ndoa tulifunga kule Malumba, Roman Katoliki kule, lakini hapa Inyonga hii ibada imemalizika. Labda pengine kuna mikakati mingine au tumeishia hapa tunaenda nyumbani?
Asante. Baada ya kutoka hapa kanisani, hatua inayofuata ni kwenda location kupiga picha. Baada ya kutoka kupiga picha ni moja kwa moja mpaka ukumbini.
Kwa hiyo kuna sehemu nyingine ambayo umeandaa kwa ajili ya sherehe?
Ndiyo, kuna ukumbi wa Chamanzi. Kuna watu zaidi ya 500 ambao wamenisupport, wamenichangia. Kwa na Watanzania wote na watu wa Inyonga nawakaribisha sana. Sherehe inaanza saa 1 kamili ya jioni.
Best ya bwana harusi, hongera bwana, maana naona umekimbiza mwenge kwa spidi ya hali ya juu.
Ni kweli nashukuru Mungu, maana hizi baraka anatoa ni Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wetu sisi.
Pengine Vitalis ni nani kwako, au tukiachilia mbali urafiki tu wa kawaida?
Okay, huyu ni mdogo wangu na mimi ndio niliyempokea hapa Inyonga. Kwa hiyo kwa vile kaniunga mkono, kwa hiyo utakuwa naye bega kwa bega ya kumwelimisha namna ya ndoa inavyoenda.
Hongera sana.
Asante sana.
Bana, hapa ni Inyonga Mpanda, sehemu ambayo imefanyika ibada ya shukrani, na hii ikiwa ni baada ya ndoa kufungwa kule kanisa la Malumba. Ameona ni vema aweze kufika hapa nyumbani, sehemu ambayo amekuwa akiabudu kwa ajili ya kushukuru. Jina langu naitwa Wajina, niko na Pianka Dawa nyuma ya kamera. Tunaenda kupiga picha, baada ya hapo tutakuwa na matukio mfululizo.
Mwenye gari iliyotangulia naomba afungue milango na ufunguo. Basi tuhakikishe kila mmoja aliyeko hapa ameingia ndani ya gari. Kila mmoja.
Come and see, oh. Yeah, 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 yeah. Hey. Oh, come and see. Come and see what the Lord has done. Oh. Come and see, come and see what the Lord has done. Ah, yeah, come and see, come and see what the Lord has done. Oh, Come and see, oh. Yeah. Hey. Oh, come and see. Come and see what the Lord has done. Oh, come and see. Come and see what the Lord has done. Aye, come and see. Come and see what the Lord has done. Oh, Jehovah has done me well. Come and see. Come and see what the Lord has done. Oh, come and see. Come and see what the Lord has done. Ah, come and see. Come and see what the Lord has done. Oh, Jehovah has done me well. Oh, yelele, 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 mama, yelele, yelele, mama, yelele, mama, yelele,
yelele, yelele, mama, yelele,
yelele, mama, yelele,
yelele, mama,
yelele, How can I pay for your goodness to me? How will I render for your kindness to me? See my goodness.
Vitalis umejikita mji wa Mlele. Watu wanaulizana huyu ni kijana kutoka wapi?
Tumefunga barabara kwa ajili yako, au sio?
Yaani nina furaha.
Una furaha kiasi gani?
Nina furaha mpaka yani kigugumizi kimenikamata hata sauti haitoki. Yaani nimeshinda mpaka nisemeje.
Hapa Mpanda Inyonga, hebu naomba umtambulishe bibi harusi ana sifa gani mpaka leo amekufanya umechechemeka?
Yaani nilizunguka duniani kote, wazungu wote niliona kwangu hawafai. Yaani nilimuona my oxygen wangu Mr. and Mrs. Jovesta Vitalis. Ndio kila kitu kwangu. Yes.
Ni kitu gani ambacho ungependa umfanyie baada ya kutoka hapa na baada ya sherehe kesho? Tupe siri.
Yaani surprise ambayo nimemwandalia baada ya hapa Ni siri yangu, yeye mwenyewe atajua.
Amenunuliwa
Ni siri yangu.
Bwana best bwana harusi. Big up sana.
Asante, nashukuru
Kati ya vile ambavyo nimekubali kwamba hapa Inyonga mna ushirikiano wa hali ya juu. Mmemheshimisha Vitalis. Hem, nipe sifa za Vitalis.
Huyu kijana ni mtu wa watu. Nadhani wewe mwenyewe umemwona na jopo la magari lilopo, nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia. Hahitaji kusimuliwa. Asante sana.
Haina noma, tuko pamoja bana. Tumefunga barabara kwa muda wa nusu saa kwa ajili ya Vitalis na Jovesta, Mr and Mrs Vitalis leo hapa ndani ya Inyonga Mpanda nimefika. Jina langu naitwa Wajina Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Unasemaje mzee?
Ngoja ongea mwenyewe.
Aha, niambie. Unataka kusemaje?
Bwana, mimi nataka nitoe pongezi kwa kijana wetu Bwana Vitalis. Ni kijana ambaye ameonekana, yani ameonyesha kitu cha tofauti wilayani kwetu hapa. Mji umezizima, tumefunga barabara ya kutoka Tabora Tumpanda kwa ajili ya Bwana Vitalis. Hivyo Bwana Vitalis, nakuombea maisha mema ya ndoa ukiwa na mke wako. Mungu awabariki, Mungu awalinde.
Kutoka Kigoma Vitalis amefunga barabara Inyonga. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Inyonga, nimeishi Inyonga, nimekulia Inyonga, nimesomea Inyonga.
Watu wanamfahamu vipi Vitalis?
Bwana Vitalis ufahamu wake kwa watu waliopo hapa wilayani kwetu siwezi kuhadisia, maana kila mtu anamfahamu Bwana Vitalis. Hatimaye waliofika ni wachache, wengine wapo wanasubiria sehemu ya tukio.
Okay. Basi poa, haina noma. Nilipofika hapa Mpanda Inyonga niliambiwa nichukue bodaboda wa aina yoyote alafu niulize anipeleke dukani kwa Vitalis Vyombo, na nilifika. Hiki ndicho ambacho nimekigundua hapa. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV, niko na pia Nkadawa nyuma ya kamera.
Hongereni kwenu wanandoa. Wawili wapendanao, watatu ni mnafiki.